Karibu kwenye simulizi yetu inayojulikana kwa jina la Pigo la Mama wa Kambo. Katika kijiji kidogo kiitwacho Lukunguni mkoani Morogoro, kulikuwa na binti mdogo aliyebarikiwa kuwa na tabia iliyo njema mno. Binti mpole, mwadilifu, mwerevu, na jina lake alikuwa akiitwa Martha. Kutokana na nidhamu yake ile alionayo, ile aliyofanya hata wanakijiji kutokea kumpenda sana Martha na kumwona ni mtoto wa tofauti sana na mabinti wengine. Licha ya yote haya alibarikiwa kuwa nayo, moyoni mwake Martha alikuwa na jeraha zito ambalo kila siku lilikuwa likimpatia maumivu ya kutosha, na ile ilianza mara baada ya kumpoteza mama yake mzazi kwa takriban miaka 5 iliyopita. Nguzo pekee ambayo aliiona imebaki katika maisha yake alikuwa ni baba yake mzazi aitwaye Alberto. Na licha ya upungufu ule wa mama ndani ya nyumba, lakini upendo mkubwa uliokuwepo baina ya baba na mtoto, na kila siku mzee Alberto alijitahidi kutenda kila liwezekanalo ili amfanye binti yake kuwa mwenye furaha wakati wote, huku akimsisitiza na kumtaka aweke bidii yake katika kusoma, kwa kuamini elimu ndiyo njia pekee ambayo itaweza kumpa mwanga na mwongozo katika maisha yake ya baadaye. Upande wa Martha naye alijitahidi kuyasikiliza na kuyatii yale yote yaliyokuwa akiambiwa na kuelezwa na baba yake. Ilikuwa ni Jumamosi moja na tulivu wasaa wa jioni kwenye siku ile ya mapumziko yake ya shule kwa Martha, akiwa chumbani kwake huku akiendelea na shughuli zake za kawaida. Mara alisikia sauti ya wito kutoka kwa baba yake ambaye kwa muda huo alikuwa amejituliza maeneo ya sebleni. Mzee Alberto siku ile alikuwa na neno ambalo alihitaji kumshirikisha binti yake. Hivyo hata Martha alipowasili karibu yake, akamweleza na kumtaka kuwa mara baada ya kumaliza shughuli zake, basi ajitahidi na waketi ili wazungumze kidogo. Jinsi baba yake alivyonena na ndivyo Martha alivyoweza kutenda. Wasawa baadaye kidogo ulipowadia na alipojiona sasa amepungukiwa na majukumu ya pale nyumbani, akaweza kumwendelea baba yake na kumweleza yu tayari kwa lile atakalo kumweleza. Ndiyo baba, sasa niko tayari kwa maongezi. Vizuri binti yangu, chukua kiti na uketi sasa, ili nami nitende haki kwa kulifikisha hili kwako kabla sijaenda kutenda lolote lile. Karibu kwenye simulizi yetu inayojulikana kwa jina la Pigo la Mama wa Kambo. Jinsi ya kuipata simulizi hii utaipata kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na wanapatikana kwa simu namba 0677062012. Pigo la Mama wa Kambo. Mtunzi ni Isack Frolian. Anapatikana kwa namba 0652 49 57 50. Msimuliaji wako ni mimi CareenSteve. Vizuri binti yangu, chukua kiti na uketi sasa, ili nami nitende haki kwa kulifikisha hili kwako kabla sijaenda kutenda lolote lile. Alizungumza mzee Alberto, na Martha naye akatenda kama vile baba yake alivyomweleza. Kwanza kabisa naomba unisamee sana binti yangu kwa kukutesa na kukupa majukumu mazito ya hapa nyumbani ambayo hukupaswa kuwa nayo kwa sasa. Pana baba, na wala usiseme hivyo. Nikiwa kama mtoto kukusaidia wewe baba yangu na kufanya kazi za nyumbani hapa, haya yote ni sehemu ya majukumu yangu, na ukizingatia mimi ni mtoto wa kike na ni pekee kwako uliye naye. Uko sahihi sana binti yangu, na asante kwa busara kubwa ulionayo. Ila sikitiko langu ni pale ni kuonapo muda mwingine kuwa unatingwa na majukumu ya hapa nyumbani na kukufanya uwe na wakati mgumu katika kusoma kwako. Ila tukiachana na hayo, nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo kidogo nahitaji tushirikiane na kushauriana pia. Bila shaka baba, eleza tu, alijibu Martha kwa adabu na kuongeza umakini wa kumsikiliza mzazi wake. Ni miaka 5 sasa imepita tangu tumpoteze mama yako. Baada ya kuwaza na kutafakari sana, sasa kuna jambo moja nahitaji kulifanya ili niweze kukupunguzia majukumu binti yangu na kukupa muda wa kutosha wa kuweza kusoma, hasa zaidi katika kipindi hiki unachoelekea kufanya mitihani yako ya taifa ya kuhitimu elimu ya msingi.
Ni vyema sasa nikamleta mama yako mwingine ndani ya nyumba hii. Nahitaji kuoa. Hivyo nikaona si sahihi nilifanya hili pasipo kukushirikisha wewe kwanza, binti yangu. Alizungumza mzee Alberto na kumweleza binti yake. Martha naye kabla hajaweza kunena lolote lile akashusha pumzi yake kwa kasi na kujiweka sawa. Sawa baba, na mimi sina kipingamizi chochote katika hilo, ila natamani kufahamu kama una uhakika na hilo utakalolitenda. Bila shaka binti yangu, hii ni nafasi nzuri ya wewe kuongeza bidii zaidi katika masomo yako, maana sasa utakuwa unaye mtu wa kusaidiana naye majukumu ya hapa nyumbani. Alimaliza mzee Alberto na kumhakikishia binti yake kuwa ana uhakika na lile alitendalo. Binafsi swala lile kwa kiasi fulani lilimpa faraja Martha, na aliona kama alivyosema baba yake, basi sasa atakuwa na muda wa kutosha na nafasi nzuri ya kujiandaa na mitihani yake. Pia kwa upande mwingine atapata fursa ya kutamka neno mama, ambalo ni kipindi kirefu kimepita bila neno hili kusikika kinywani mwake. Haikupita muda, kama alivyomweleza binti yake, na ndivyo mzee Alberto alivyolikamilisha swala lile haraka iwezekanavyo. Alifanikiwa kumuoa mwanamke mmoja wa pale pale kijijini. Mwanamke yule ambaye aliolewa na mzee Alberto naye tayari alikuwa na watoto wawili wa kike. Hivyo mara baada ya ndoa tu alihamia nyumbani kwa mumewe sambamba na watoto zake. Familia ikawa kubwa, nyumba ilizidi kuchangamka kuliko awali. Furaha na faraja ilitawala kila mahali, huku Martha alisikia raha naye kupata ndugu pamoja na mama. Baada ya miezi michache kupita na kadri siku zilivyozidi kwenda, ghafla mambo yakabadilika. Mama yule pamoja na watoto wake walianza kuonyesha chuki ya wazi dhidi ya Martha. Maisha ya tabu na mateso yalianza kuyapitia Martha pale nyumbani, hasa zaidi pale baba yake alipokuwa hayupo nyumbani. Kutokana na busara na upole aliyokuwa nao binti yule, alijitahidi kuyafanya yote yale atendewayo kuwa siri na kuto kumweleza baba yake jinsi mama pamoja na ndugu zake wanavyomfanyia. Alijaribu kutafuta ushauri kwa watu mbalimbali wa pale kijijini, hususan katika yale ayapitiayo, lakini watu wengi walimshauri ni heri akamweleza baba yake, maana yeye ndiye atakayeweza kulitatua lile. Baada ya kushauriwa sana, mwisho Martha aliona ni vyema akamjulisha kila kitu baba yake juu ya yale anayofanyiwa na mama yake. Lakini cha kushangaza, mzee Alberto alionekana kupinga na kumkemea vikali binti yake na kumwonya asije akarudia tena kuzungumza maneno ya kipuuzi kama yale. Hakuwa na jinsi ya kufanya Martha, zaidi aliendelea kustahimili shida zote alizokuwa anapitia. Na pia hakusita kila siku kwenda kulia katika kaburi la mama yake mzazi na kumlaumu kwa nini aliondoka mapema na kumwacha katika dunia iliyojaa shida na tabu zote zile. Jambo la kushangaza, pamoja na yote yale ayapitiayo nyumbani, lakini Martha aliendelea kufanya vizuri shuleni na alijitahidi sana masuala ya nyumbani yasije kumwathiri katika masomo yake. Siku ya kwanza mitihani yake ya taifa iliwadia, na siku ile kama ilivyoada, Martha aliamka mapema na kufanya shughuli zote za pale nyumbani ambazo aliagizwa na mama yake azitende, na baada ya kumaliza akawa tayari kwa ajili ya kuelekea shuleni. Kabla hajatoka pale nyumbani, baba yake akahitaji azungumze naye kidogo na kumweleza jambo juu ya mitihani yake ile aendayo kuifanya. Tangu mdogo umekuwa mwerevu na kuyafuata yale yote ambayo baba yako nimekuwa nikikueleza. Asante sana binti yangu kwa hilo, aliongea mzee Alberto na kumweleza binti yake. Martha naye kama ilivyo kawaida yake, kwa utaratibu na adabu ya hali ya juu, akamshukuru baba yake kwa lile alilomweleza. Vizuri binti yangu, lakini leo nina ombi moja tu juu ya mitihani yako hii unayoenda kuianza. Ndiyo babangu. Naomba ukaifanye vibaya mitihani hii, na hapo utakuwa umeufariji sana moyo wangu. Alizungumza mzee Alberto kumfanya Martha ashtuke na kushangaa mno. Kwa nini baba unaniambia hivyo? Mbona kama kelele? Martha, huna haja ya kuhoji katika hili, na kama mimi baba yako basi fanya kama nilivyokuagiza, na ole wako ukienda kinyume nami. Hautakuwa na nafasi tena ya kuishi hapa nyumbani kwangu. Alizungumza mzee Alberto kwa hasira na ukali, kisha akaondoka na kumwacha Martha sebleni akiwa amechoka na kulia kutokana na lile aliloelezwa.
Binti yule mdogo alibaki katika dimbwi la mawazo na kushindwa kuelewa kwa nini baba yake amebadilika ghafla namna ile, mpaka kufikia kumweleza maneno kama yale, wakati awali tena alikuwa akifanya vibaya hata katika mitihani ya kujipima tu alikuwa akimgombeza mno. Huku akionekana kuwa mnyonge, Martha akatoka nyumbani na kuelekea shuleni kwa lengo la kuanza mitihani yake. Ndani ya chumba cha mtihani, karatasi za maswali zikagawiwa kwa watahiniwa wote, na mara baada ya Martha kuyasoma maswali yote alikuwa akiyafahamu majibu yake. Ndani ya chumba cha mtihani, karatasi za maswali zikagawiwa kwa watahiniwa wote, na mara baada ya Martha kuyasoma maswali yote alikuwa akiyafahamu majibu yake, na hii ni kutokana na jinsi alivyokuwa amejiandaa kikamilifu. Maskini binti wa watu alibaki njia panda na kushindwa kutambua ni lipi atende kutokana na mawazo mazito yaliyosongamana ndani ya kichwa chake, hasa kila alipoyakumbuka maneno mazito aliyoambiwa na baba yake. Alitumia muda mwingi kufikiri juu ya maamuzi yapi ayachukue katika lile. Mwisho wa siku akaona ni heri afanye mitihani ile kama baba yake alivyomwagiza atende. Alifanya mitihani yake huku moyoni mwake akiwa na huzuni kubwa. Machozi yalizidi kutiririka mashavuni mwake na nafsini akiumia sana kwa kupoteza miaka yake 7 bure katika kuitafuta elimu isiyokuwa na manufaa tena upande wake. Aliporudi nyumbani baada ya kumaliza mitihani yake katika siku ile ya kwanza, baba yake alimuuliza kama ametenda alivyomwagiza, naye Martha akatingisha kichwa chake kwa kuashiria ametekeleza kama alivyoambiwa. Mzee Alberto akafurahi na kumtaka Martha afanye vile vile katika mitihani inayofuata ili aweze kufeli mitihani yote. Martha aliingia ndani na kuanza kulia. Alikamata daftari zake ili aweze kujiandaa na mitihani inayofuata, lakini alishindwa kusoma kwa sababu alitambua kile atakachokwenda kukijaza si kile ambacho atakuwa amekipitia na kukisoma. Siku iliyofuata Martha alifika shuleni na kumaliza mitihani iliyobaki, japo alitambua hatakuwa na nafasi ya kusonga mbele kwa jinsi alivyoifanya mitihani yake yote. Baada ya wiki 3 kupita tangu amalize mitihani yake, siku moja Martha aliona ni vyema azungumze na baba yake ili aweze kutambua ni sababu zipi ambazo zilimfanya amwagize afanye mitihani yake vibaya, angali kila siku alikuwa akimuhimiza katika swala la kusoma. Naomba kuzungumza nawe kidogo baba. Martha alizungumza kwa kumwomba baba yake kwa unyenyekevu mkubwa. Bila shaka binti yangu, endelea tu. Hivi kwa nini baba uliniagiza nikafanye mitihani yangu vibaya wakati siku zote ulinitaka binti yako nisome kwa bidii? Aliuliza Martha na kumfanya baba yake akatabasamu kidogo kabla ya kumjibu. Usijali mwanangu, uko mpango mzuri kwa ajili yako ambao mama yako alinieleza, na ndiyo maana aliniambia nikuagize ufanye vibaya katika mitihani yako. Mama? Aliuliza Martha kwa mshangao. Ndiyo, mama yako aliniambia yuko kijana mmoja ambaye anahitaji kukuoa, nasi tukaona hakuna sababu ya wewe kuendelea kupoteza muda wako katika kusoma wakati yupo mtu ambaye anahitaji kuleta mahali na kukuoa. Aliongea mzee Alberto na kumweleza binti yake. Basi baada ya kusikia maneno yale, Martha alihuzunika na kuumia sana, maana alitambua zote zitakuwa ni hila za mama yake wa kambo ambaye alitokea kumchukia na kutompenda kabisa. Alilia mno na kumwomba baba yake kuwa hayuko tayari kuolewa kwa kuwa umri wake bado mdogo na haelewi chochote kuhusiana na masuala ya ndoa. Lakini baba yake alikuwa mkali na kumwambia atake au asitake, ndoa juu yake itakuwepo tu. Maisha ya tabu pale nyumbani yalizidi kuendelea kwa Martha. Muda wote machozi yalikuwa sehemu ya maisha yake, na ile ikafanya awe anamkumbuka sana mama yake mzazi na kuhisi kama angekuwepo yeye asingeweza kupata shida na tabu zote zile azipatazo. Baada ya mwezi mmoja kupita, matokeo ya mtihani ya darasa la 7 yaliweza kutangazwa na baraza la mitihani, na katika wanafunzi ambao walionekana kufeli vibaya sana, Martha alikuwemo ndani yake. Martha alihuzunika sana, japo alitambua yale ndiyo matokeo yatakayokuja upande wake kutokana na kile alichokijaza katika mitihani yake. Walimu na wanafunzi wengi wa shule ya msingi Lukunguni walishtushwa na kushangazwa kwa Martha kufanya vibaya mitihani ile, kwa kuwa walitambua ni binti ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani.
Kilichomuumiza zaidi Martha, baba pamoja na mama yake wa kambo walimgeuka na kumshtumu sana, huku akidai amewadhalilisha sana na kuleta aibu kubwa pale nyumbani kwa kufeli kwake katika mitihani. Huzuni ilikuwa ni zaidi ya huzuni upande wake, maana alishindwa kuelewa kwa nini wazazi wake walimshtumu na kumwona hafai wakati wao ndio alimwagiza atende vibaya mitihani yake. Alitoka na kwenda hadi katika kaburi la mama yake mzazi ambalo halikuwa mbali na pale nyumbani. Akaanguka katika kaburi lile na kuangua kilio, huku akizidi kuiuliza nafsi yake, kwa nini mama yake aliondoka mapema na kumwacha peke yake katika dunia yenye kujaa mateso mno upande wake. Kijana mmoja wa pale kijijini ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Damas akaenda kutoa posa katika nyumba ya mzee Alberto na kuhitaji kumwoa Martha. Mzee Alberto bila hata haya wala kujali umri mdogo aliyokuwa nao binti yake, naye akakubali na kumwozesha binti yake kwa Damas. Martha hakuwa na chaguo wala kauli ya kuweza kupingana na lile, hivyo akatii kila alilohitaji baba yake, japo moyoni mwake hakuwa tayari kuolewa. Maisha mapya ya kuitumikia ndoa yake aliyaanza huku akifikiri pengine baada ya mateso na tabu ambazo alikuwa akikumbana nazo nyumbani zitakuwa zimepungua. Lakini fikra zake zilikuwa tofauti kutokana na aina ya mwanaume ambaye aliolewa naye. Damas alikuwa mlevi mno, na kila alipolewa bila sababu ya msingi, vipigo vikali alimshushia mkewe. Martha alijitahidi kuvumilia maisha yale ya mateso, lakini mwisho uvumilivu ukawa mdogo kwake na kwenda kuomba msaada kwa baba yake, huku moyoni mwake akihisi anaweza kumpa msaada wowote katika lile. Lakini cha kushangaza, mzee Alberto alimfukuza binti yake na kumweleza yale ni matatizo yake na mumewe, hivyo kwa mujibu wa mila zao yeye hapaswi kuyaingilia hata kidogo. Martha hakuwa na jinsi ya kufanya, maana kwa baba yake ndipo palikuwa kimbilio pekee pa kuweza kupeleka matatizo yake. Alirudi nyumbani kwa mumewe, lakini Damas aliendelea kumshushia kipigo kikali, huku akimshtumu kwa nini alienda kumweleza baba yake matatizo yao bila kuanza kumweleza yeye. Tabu na shida zilizidi kumwandama Martha, lakini alijitahidi kuvumilia kwa kuwa hakuwa na sehemu yoyote ya kuweza kukimbilia. Baada ya mwaka mmoja kupita tangu Martha aanze kuishi na Damas, Martha alishika ujauzito bila ya yeye mwenyewe kutarajia. Japokuwa ilikuwa ni mimba iliyokuja ghafla sana kwake, lakini moyoni mwake alifurahi sana, maana alihisi ndoto ambazo alishindwa kuzitimiza yeye, basi mtoto wake atakuja kuzitimiza na kuyakamilisha yale yote aliyokuwa anayawaza maishani mwake. Siku ile Martha alikuwa na faraja sana, na alipomsubiri mumewe kwa hamu ili aweze kumweleza taarifa ile, kwa kuhisi pengine pia inaweza kusaidia kumtuliza Damas na kumbadilisha katika aina ya maisha aliyonayo kwa wakati ule. Wasaa wa jioni ulipowadia, baada ya kumaliza majukumu yake ya kikazi, taratibu Damas akawa anarejea nyumbani. Akiwa njiani, huku jembe lake akiwa ameliweka begani, mara akakutana na Tunu ambaye naye pia alikuwa ni msichana wa pale kijijini na pia ni rafiki mkubwa wa Martha. Habari yako Damas? Nzuri shemeji, sijui nawe wajionaje na hali tena. Mimi mzima Damas. Yaani imekuwa kama bahati kwangu kukutana na wewe mahali hapa, maana unavyoniona mguu huu umetoka nyumbani kwako. Oh, ndio hivyo shemeji, maana si unajua sisi wengine kazi zetu huwa hazitabiriki, hivyo huwa natumia muda maalum wa kurejea nyumbani. Pole sana Damas, na pia nakuonea huruma kwa kuzidi kuwatunzia wenzako na wewe kuachiwa mizigo isiyokuhusu. Alizungumza Tunu kimafumbo na kumwacha Damas njia panda. Unamaanisha nini Tunu kusema hivyo? Dunia ni kubwa hii Damas, na pia tambua rafiki yako ndiyo adui yako. Alizidi kuongea Tunu na kuzidi kumchanganya Damas. Bado sijakuelewa Tunu, mafumbo yote haya yanatokana na nini? Alizungumza Damas na kumfanya Tunu aangue kicheko cha kinafiki kabla ya kumjibu. Yote ya Damas yanatokana na kitendo alichokifanya mkeo. Hakika kama mwanamke mwenzake imeniuma sana. Mke wangu amefanya nini tena? Mbona sikuelewi Tunu? Aliuliza Damas kwa mshangao.
Haikupaswa nikueleze haya, ila kwa kuwa wewe ni mwanaume unayetambua thamani ya mwanamke, nitakueleza shemeji yangu mpendwa, ila usije kubeba mzigo usiokuhusu. Tunu aliweza kuongea mengi na kumuuliza Damas juu ya mambo yanayomhusu Martha, na hakika kila alivyoendelea kuyasikiliza, Damas alionekana kubadilika na kupatwa na hasira mno mpaka kufikia macho yake yote kuwa na rangi nyekundu. Alishindwa kuamini kabisa Damas kwa yale aliyoyasikia pale. Alimuona mkewe ni zaidi ya mnyama mpaka kufikia kujutia sana nafsini mwake. Kwa nini alidiriki kumwoa mwanamke kama yule? Asante sana Tunu kwa yote ulionieleza. Yaani, siwezi kuamini kwa nini Martha ameamua kunifanyia kitendo kama hiki. Na kwa maamuzi nitakayochukua katika hili lilitokea, nipo tayari hata kufungwa jela, lakini lazima nimwangamize huyu mwanamke. He, kuua tena? Naomba usifikie huko Damas, maana wewe ni mwanaume shupavu na naamini utatoa maamuzi sahihi tofauti na huo. Alizungumza Tunu, lakini Damas hakujibu chochote. Zaidi aliondoka kwa hasira, huku moyoni mwake akiumia sana kwa yale aliyosikia pale na kutawaliwa dhamiri mbaya dhidi ya mkewe. Tunu alifurahi sana baada ya kuweza kumuingizia Damas katika mtego wake, na zaidi alizidi kujipa matumaini moyoni mwake kwa hali yoyote ile lazima Damas atakuja kwake siku moja. Muda wote Martha alionekana kuwa katika hali ya furaha na hasa tabasamu lake lilizidi zaidi ya pale alipomuona mumewe akiwasili nyumbani, huku bila ya kutambua tayari ameshajazwa maneno huku alikotoka. Alimsalimu na kuhitaji kumpokea mzigo aliyobeba, lakini Damas alionekana kuwa mkimya na kutompa ushirikiano wowote mkewe. Zaidi alimpiga kikumbo Martha na akaongoza moja kwa moja kuelekea ndani. Martha alibaki katika mshangao sana, maana hakuzoea kumwona Damas akiwa katika hali kama ile pale anapokuwa hajatumia kilevi au kulewa. Martha naye akaona ni vyema aingie ndani ili azungumze na mwandani wake sambamba na kumhabarisha habari za ujauzito alionao. Mbona leo uko tofauti sana mume wangu? Tatizo gani limekusibu? Aliuliza Martha, lakini Damas alibaki kimya. Usijali mume wangu, kama lipo jambo linakusumbua basi Mungu atafanya wepesi katika hilo, ila kuna taarifa njema nahitaji kukutaarifu pia. Najua nini unachotaka kuniambia. Si kuhusu hiyo mimba yako uliyobeba au kuna lingine? Hivi unafikiri kuwa sijatambua upumbavu wako wote uliokuwa unaufanya? Alidakia Damas na kuongea kwa hasira na sauti kali. Martha alibaki katika mshangao, maana alishindwa kuelewa kwa nini Damas anamweleza mambo kama yale, wakati hata anachohitaji kumtaarifu alikuwa bado hajamueleza. Alijaribu kumtuliza mume wake ili aweze kuzungumza naye vizuri, lakini Damas alionekana kuwa mkali kama mbogo na kudiriki kuikana mimba ile. Nimeshavumilia vya kutosha, lakini katika hili siwezi nikalivumilia tena. Yaani kweli unatembea na Koba mpaka umebeba na mimba yake? Koba? Unamzungumzia nani Damas? Mbona mimi sikuelewi? Rafiki yako Tunu amenieleza uchafu wako wote ulioufanya. Mwanamke shetani sana wewe. Hayo yote uliyoelezwa hayana ukweli wowote mume wangu, na mimi siwezi kufanya jambo kama hilo. Na nyamaza mbwa mkubwa wewe, na ustarajie kama mimi nitalea hiyo mimba yako. Mfuate mpumbavu mwenzako ili mkalee wote. Alizungumza Damas kwa hasira na kuzidi kumshtumu mkewe kuwa ana mahusiano na kijana aitwaye Koba, ambaye naye alikuwa anaishi pale kijijini, kijiji cha Lukunguni. Huzuni ilikuwa kubwa kwa Martha. Furaha yote aliyokuwa nayo awali ilibadilika na kuwa shubiri. Alishindwa kuamini kabisa kama Tunu anaweza kumfanyia kitendo cha kikatili kama kile na kuzusha uongo juu yake. Alijitahidi kujitetea mbele ya mumewe na kujaribu kumthibitishia kuwa yeye hahusiki na lolote lile, lakini naye alikuwa anashutumiwa. Alijitahidi kujitetea mbele ya mumewe na kujaribu kumthibitishia kuwa yeye hahusiki na lolote lile katika yale anayoshutumiwa, lakini Damas hakuweza kumwelewa kabisa. Zaidi alimwangushia kipigo kikali na kumfukuza pale nyumbani mithili ya mbwa asiye na makazi. Hakuwa na namna yoyote ya kufanya Martha.
Aliokota mfuko wake wa nguo ambao alitupiwa nje, kisha kwa huzuni kubwa, huku kilio kikubwa kikiwa kimeshika kwa mwendo wa taratibu, maana alikuwa akipata maumivu makali mwilini mwake kutokana na kipigo cha haja alichopewa na Damas. Akaanza kurejea nyumbani kwa baba yake, huku moyoni mwake akiamini pengine baba anaweza kumsaidia katika lile. Alipofika nyumbani kwa baba yake, akaweza kumweleza yote yale yaliyotokea kati yake pamoja na mume wake. Lakini cha kushangaza, hata katika lile mzee Alberto akashindwa kumpa ushirikiano wowote binti yake. Zaidi alibaki aking'aka kuwa kwa mujibu wa mila zao yeye hapaswi kuingilia jambo lolote lile linalotokea juu ya binti yake pamoja na mumewe. Hakika baba, nimejitahidi sana kumwelewesha Damas, lakini yeye amezidi kunishtumu tu na kuzidi kunipiga. Hilo sio jambo la msingi kwangu. Mwanamke kupigwa na mumewe ni lazima, hasa pale anapokosea, ila kinachohitajika, rudi kwa mwenzako mkayamalize wenyewe. La hasha, katafute sehemu yoyote ile ukaishi, lakini si hapa kwangu. Naomba baba usinifanyie hivyo. Tambua mimi ni mwanao na sina sehemu yoyote ya kukimbilia zaidi ya kwako. Nitakwenda wapi mimi kama usiponihifadhi wewe baba? Yalikuwa ni mazungumzo baina ya Martha pamoja na baba yake. Martha alizidi kumweleza na kumwomba mzazi wake, lakini mzee Alberto, huku akichagizwa kwa karibu na mkewe, hakuwa tayari kumpokea binti yake pale nyumbani. Zaidi akamtimua na kumwamuru asije akakanyaga tena pale nyumbani, maana yeye si mali yake tena. Hakuwa na jinsi Martha baada ya wazazi wake kushindwa kumpokea pale nyumbani. Taratibu akaanza kuondoka pasipo kujua ni wapi anaelekea. Akiwa njiani huku akiimba nyimbo za masikitiko sana, mara Martha alikutana na Tabu ambaye alikuwa moja ya binti anayeishi pale kijijini. Taarifa alizokutana nazo kutoka kwa Tabu zilizidi kumchanganya na kumwogopesha sana Martha. Martha, Martha, aliita Tabu. Kwanza pole sana kwa yote yaliyokukuta. Pia namshukuru sana Mungu kwa kuweza kukuona ukiwa bado uko salama, maana nilikuwa na hofu sana juu yako. Hofu? Kwa nini unasema hivyo Tabu? Naelewa kila kitu ulichofanyiwa. Hakika Tunu ni zaidi ya mnyama kwa ukatili waliokufanyia mwanamke mwenzie. Ndio hivyo tena, na mimi sina namna yoyote ile ya kufanya kwa sasa, ila naomba unieleze kwa nini ulikuwa na hofu kubwa juu yangu mpaka ufikie kushtuka na kushangaa mara ya kuniona mimi nikiwa bado nipo hai. Muda sio mrefu, wakati nikiwa katika pitapita zangu, ghafla nilikutana na Damas huku akiwa amekamata panga mkononi na akanieleza kuwa anakuja kukuchinja huko huko ulipo kwa baba yako. Nilipata hofu sana baada ya kuelezwa hili na nikahisi pengine lipo jambo baya lililokukuta. Una uhakika nayo yasemayo Tabu? Kabisa Martha, na nakushauri kimbia haraka iwezekanavyo hapa kijijini ili uokoe nafsi yako rafiki yangu. Asante sana Tabu kwa kunitaarifu hili. Mimi nafata ushauri wako. Naondoka hapa kijijini na wala sitaraji kabisa katika maisha yangu yote kama nitakuja kurejea hapa. Kwa heri, kwa heri rafiki yangu Tabu. Alizungumza Martha kwa huzuni sana na kukumbatiana na Tabu kwa ajili ya kumwaga. Kisha akaanza safari ya kukimbia pale kijijini haraka ilivyowezekana. Baada ya kuachana hatua chache na Martha, Tabu akiwa njiani kurejea nyumbani, mara akakutana na Tunu akiwa ametoka kisimani. Tabu alijisikia vibaya na kupata hasira sana alipomtazama Tunu kwa kile alichokifanya. Alisimama na kumsubiri aweze kusogea karibu yake zaidi ili aweze kumpa fundisho juu ya kitendo kile kichafu alichomtendea Martha. Naam, Martha anaamua kufunga safari na kutoroka kijijini kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake. Je, atafanikiwa katika hili? Usikose sehemu ijayo ya simulizi ya Pigo la Mama.